E bana, sasa hivi unaweza kusema kwamba kila mtu ana timu yake, yaani kuna watu ambao ni timu Diamond, lakini wengine ni timu Harmonize, na hizo timu mbili zinaonekana kabisa kwamba zinapeana maneno vijembe kwenye mitandao ya kijamii kwamba hawakubaliani kabisa, kwamba wao wanatetea timu zao, yaani kwamba timu Diamond basi inatetea upande wao, lakini pia timu Harmonize pia inatetea upande wao kwamba wao ni bora kuliko wengine. Lakini hilo tunaona hata wasanii sasa hivi wameingia kwenye bifu hiyo, kwamba wasanii nao wanakuwa kwenye mabifu kama haya, kwamba wasanii kwa mfano sasa hivi tumeona H Baba yuko pamoja sana na Harmonize, na hiyo inaleta maswali mengi kwamba sasa hivi kuna nini ambacho kinaendelea, kwamba kama hivi H Baba amehamia kwa upande wa Harmonize na anaongea sana kwenye mitandao ya kijamii, hivyo inaonyesha kwamba bifu limekuwa kubwa, kwamba wasanii wenyewe hawakubaliani. Lakini ukiachana na hilo tu, mashabiki wa kawaida pia wanakuwa na maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa hivi Harmonize ameachia nyimbo yake hii, kuna watu ambao pia wanaiponda, kuna watu ambao wamechukizwa kwa kile ambacho alikuwa amekiimba. Lakini ukiachana hilo tu kwamba hizi timu mbili watu wanajaribu kuzipambanisha sana kwamba wazidi kugombana watu ili waweze kupata vitu vya kuongelea kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona watu wengi sana sasa hivi wanazungumzia bifu ya Diamond na Harmonize, na hivyo tunaona hata msanii H Baba sasa hivi anaongelea sana kwenye posti zake mbalimbali. Ukienda kwenye mtandao wa Instagram utaona jinsi gani ambavyo anaongea. Na jana ilikuwa ni siku ya kugawa tuzo za mchezaji bora Afrika, na Diamond alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao walitakiwa kuperform kwenye tamasha hilo. Sasa Diamond pia aliweza kuperform pale. Sasa aliweza kuimba nyimbo mbili, Tetema na Yope remix, Yope ambayo Diamond alishirikishwa kwenye remix. Sasa H Baba ameweza kufunguka kwamba yeye ashabikii ama hawakubali wasanii ambao wanaenda kwenye matamasha alafu wanafanya show kwa nyimbo za kushirikishwa ama nyimbo ambazo ni remix. Sasa H Baba ameweza kuongea hivyo na watu mbalimbali wametoa comment mbalimbali na kusema kwamba bwana wewe huna lolote. Kuna watu ambao pia wamemuunga mkono H Baba kwa kile ambacho amekiongea, lakini hapa katikati kumekuwa na story nyingi sana kwamba H Baba amekuwa akiongea sana kwa upande wa Diamond na Harmonize, kwamba yeye yuko upande wa Diamond. Kwa hiyo yeye ameongelea kwa jinsi ya ambavyo yeye ameona, na ukiangalia kwamba yeye ni timu Harmonize, kwa hiyo anajaribu kumponda Diamond ili aweze kupata watu ambao wanamfuatilia. Kwa hiyo jana ilikuwa ni siku ya kugawa hizo tuzo na Diamond akaweza kuimba nyimbo mbili, yani kuperform nyimbo mbili ambayo ni Tetema pamoja na Yope remix. Sasa H Baba ukiachana na hilo tu kwamba amekuwa akizungumzia vitu vingi sana kwamba yeye anamkubali Harmonize kwa sababu Harmonize sasa hivi ndo msanii ambaye yeye anaona kwamba ndo namba moja Tanzania, lakini pia ni msanii ambaye anafanya vizuri sana hapa Tanzania. Kwa upande wake pia yeye anampa tuzo ya usanii bora Tanzania. Lakini ukiachana na hilo, H Baba amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na Harmonize. Anasema kwamba yeye hajawahi kumuona msanii mwenye respect kwa wasanii wenzake kama Harmonize, sababu Harmonize ana heshima kubwa sana jinsi ambavyo yeye anamheshimu, lakini pia hata wale mabodyguard wake ambao wanamlinda Harmonize, wale yani Harmonize akiwa karibu na msanii yoyote, basi wale mabodyguard wake wanakuwa wanalinda kwa wote, kwamba H Baba akiwa na Harmonize basi mabodyguard wa Harmonize wanamlinda hadi H Baba. Kwa hiyo kwa upande wake hiyo anaona kabisa kwamba Harmonize ndo msanii bora hapa Tanzania, lakini pia hata Afrika, kwa sababu anafanya kazi nzuri, lakini pia ana respect kwa wasanii wenzake ambao wamemzidi umri, lakini pia wale ambao anashirikiana nao. Na sasa hivi tukizungumzia Harmonize, Harmonize amekuwa na ukaribu na wasanii mbalimbali. Ukizungumzia Country Boy, lakini wasanii mbalimbali ambao sasa hivi wako nao karibu sana. Ukiangalia kwenye show za Harmonize nyingi utakuta wasanii wengi akina Country Boy wanakuwa ni moja wa watu ambao wanaweza kumsindikiza. Ukijumlisha na H Baba pia anakuwa ni moja wa watu ambao wanakuwa kwenye msafara wa Harmonize. Kwa hiyo kwa upande wake alizidi kuongea vitu kama hivyo, na wengi walichukulia kama ushabiki tu ambao yeye sasa hivi anasema kwamba anamkubali sana Harmonize. Lakini zamani watu wamejaribu kutafuta interview za zamani ambazo H Baba alikuwa akizungumza. Kwa upande wa H Baba kipindi hiko alikuwa anaonekana kabisa kwamba anamkubali Diamond, lakini sasa hivi ana ukaribu na Harmonize, anasema kwamba Harmonize ndio msanii wake bora. Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho yeye anakimaanisha. Kama zamani alikuwa ni timu Diamond, sasa hivi timu Harmonize, Ni kwamba tu kwamba ukaribu ambao wametengeneza na